Baba yangu nawapenda. Mliwahi tufunika. Leo nataka niwafunike kwa hii blanketi kwa ishara ya kwamba ya upendo wenu ambao mlituonyesha. Vile mlisimama na sisi, Ngai arũgamage hamwe na inyuĩ. Na inyuĩ andũ a kanitha ũyũ, mkae kwa hii madhabahu maana hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu. Na hakuna mtu atatoka atakaa hapa atoke mikono mitupu. Lazima Mungu akuinue. Uga no nginya ndwarwo level ĩngĩ. Kama Josephine alikuwa hapa na leo hii Mungu amemuinua, hata mimi lazima Mungu utanipeleka level nyingine. Sema napokea kwa jina la Yesu. Wazazi wangu, nimekuja kuwashukuru. Ciugo ciakwa itiraigana nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanjĩkire. Nĩ mwarũgamire na niĩ ndĩ na thĩna, mlisimama na mimi nikiwa na shida na mlinifunika kwa sweta zenu, mlinifunika. Lakini mimi nimekuja leo kwa furaha, maana Mungu alinitendea. Baba yangu uliwahi nifunika kwa koti lako, leo hii nawafunika. Ishara ya kwamba ninawapenda. Mungu wa mbinguni awabariki. Hapa tumekuja na dispenser ya maji. Nilisema hawa wazazi wangu ambao ninawapenda sana, tulisema riũa rĩara mũkanyua tũmaĩ tũhiũ, kwagĩa heho mũkanyua tũmaĩ tũhiũ. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa matu-inĩ aromũrathima. Baba yangu, kupitia kunitandika ulinitandika, umenifanya kuwa mtu siku ya leo, umenifanya kuwa chombo cha maana. Mungu wa mbinguni awabariki sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana wazazi wangu. Hizi zawadi hata hazitoshi kwaria maitira igana kulingana na ũrĩa mwana rũgama na ithuĩ. Muniombee Mungu anibariki zaidi, maana siku moja nitarudi hapa. Mungu anisaidie, siku moja nitarudi hapa. Ubarikiwe sana. Wacha nimkabidhi my dad and my mom hapa uongee kidogo kulingana na vile Mungu atatusaidia. Karibu sana baba yangu.
Asante, nashukuru sana. Nasikia moyo wangu ukiwa mzito kwa sababu ya furaha. Ninashukuru Mwenyezi Mungu ambaye alifanya tuwe siku hii ya leo na tuwe wakati ule ambao tulimshikilia dada yetu. Hatukudhani kwamba tutamshikilia na arudi, lakini kama vile neno la Mungu lilisema wakati mtumishi alinena kwamba kuna yule ambaye hurudi na kushukuru. Mam, tumeshukuru na tumefurahi. Huu ni upendo mwingi, tulisaidia Mungu atulipe, na hakika tumeona mkono wa Mungu. Hivi ambavyo mumefanya, Mungu awainue zaidi, akupeleke katika kiwango kingine. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu ya ishara hizi utaona mambo makubwa, wewe pamoja na watoto wako na hata pia marafiki ambao wamekuleta. Nasema Mungu wa amani awabariki sana, awatende mema. Hakika kama hivyo dada yetu amesema, tulikuwa tunaitwa usiku twende tukashughulikie dada yetu akiwa mgonjwa sana. Sikuchoka, naambianga washirika wetu, mimi sikuja Nairekia kufanya kazi yangu, nilikuja hapa kumhudumia Mungu. Tukiitwa usiku, mimi huwa ninajitoa, naenda ni kwa sababu ya kazi ya Bwana.
Tulienda na tukafanya ile kazi, na sasa dada yetu ako salama, ana amani, amerudi kushukuru. Mungu wa amani awabariki. Tunawapenda sana, nyinyi ni watoto wetu, tutaishi kuwaombea, tutaishi kusimama na nyinyi, maana tunawapenda. Mungu awainue. Hivi ambavyo mmetufunika, Mungu aishi kuwafunika. Baraka zake zizidi kwenu, muishi na joto ya mbinguni, maana huyu Mungu ni mwaminifu. Tusema ni asante, barikiwe sana.
Tumekuja na bahasha kidogo hapa, tunaomba babangu uipokee tu, maana tuliona ni vizuri tukuje tukukabidhi hii bahasha kwa ishara ya shukrani. Mungu awabariki sana.
Asante. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Naomba nisiseme mengi. Mara nyingi nasemanga machozi yangu hutoka tu wakati nimewezwa na uwepo wa Bwana. Nimewezwa na uwepo wa Mungu kwa sababu ya hawa watoto wangu, kiongozwa na Josephine na mama yangu hapa. Ameongea yote. Huyu mtoto nimemlea. Kuna neno amesema hapa na ninataka kila mtu asikie. Akija hapa alikuwa empty. Hakuwa mwimbaji. Alikuwa anaimba nyimbo za wengine. Mimi ndiye nilitambua kilicho ndani yake na nikamwita nikamwambia, "Mamu, wewe ni mwimbaji wa nyimbo zako na ndani yako kuna hicho kipawa. Njoo nikubariki." Mimi ndiye niliyembariki, na wa leo hii huyu mtoto wetu ameenda mbali na bado ataenda mbali.
Amen.
Kumhusu dada yetu huyu, kulingana na kalenda ya shetani, alifaa saa hii kuwa ameoza na stori zake zimeisha, kwa wale ambao pengine wanamjua. Lakini kwa sababu ya vile tulivyojuana na huyu mtoto wangu, kaniambia niko na dada yangu ni mgonjwa. Hivyo amesema mtoto wangu Hadasa alikuwa na mwezi mmoja. Tulikuwa hata nakumbuka kuna siku moja alituita mara mbili usiku. Tukaenda tukaomba ya kwanza, baadaye kidogo ndiye huyo. Na sitaki kuongea sana, maana kalenda ya shetani na programu ya shetani, huyu kaburi yake ingekuwa sasa imemea miti mingi kubwa, maana ingekuwa imeisha. Lakini kwa sababu ya Mungu, tulipoita Mungu wa mbinguni leo, kuja hapa mama yangu. Leo huyu dada hivi unavyomuona ni kwa sababu ya Mungu. Nasema ni kwa sababu ya Mungu. Lakini kuna swali moja ambalo nilikuwa najiuliza nilipokuwa ninaona hawa watoto wangu wakija mahali hapa kuja kusema ni asanti. Je, ni wangapi kama vile mhubiri wetu amehubiri siku ya leo? Ni wangapi ambao kwa siku ya leo ama kwa hii mikono wamepitia kwa hii mikono? Naongea na kanisa. Ni wangapi ambao wamepitia kwa hii mikono? Kando na nyinyi ambao nyinyi mko hapa, nyinyi sina maneno na nyinyi, maana nyinyi mmekuwa hapa, mmekuwa mkileta mali zenu, nyinyi mko sawa. Baba wa mbinguni awabariki. Hata asubuhi niliwaambia hii suti nimevaa nililetewa siku ya Friday na watoto wangu katika ushirika wa Siloam. Mko sawa, Baba wa mbinguni awabariki. Lakini kuna swali na nitaangalia Mama Koi, maana tumefanya kazi naye miaka mingi sana. Wewe mami, unajua wala watu tumehudumia miaka mingi wamepita kwa hii mikono na wakaenda. Lakini kati hawa wengi, kama vile pasta wetu ama mhubiri wetu wa siku ya leo ametubariki, ni hawa tu wamekumbuka kuja kusema ni asanti. Huyo aliyerudi nyuma kusema ni asanti alifanyiwa muujiza wa pili. Hana aliomba mtoto mmoja, akaenda akasema asante. Kwa kusema asante aliongezewa wengine wengi. Leo hii naachilia baraka ya mzazi. Nasema leo hii naachilia baraka ya mzazi. Na mama, utaishi uone watoto wa watoto wako. Kwa sababu ya kurudi kwa hii madhabahu kuja kusema ni asanti, unaenda mbali katika jina la Yesu. My lovely daughter, I want to tell you from now. Kuna neno umesema hapa kwamba unajuanga kuna mzazi anakupatia cover. Leo ninaongeza cover. Leo ninaongeza cover. Na ile mapepo inagonganga waimbaji wakifika level fulani. Kulikuwa na mwimbaji fulani lakini leo hii hasikiki. Nataka nikuone kwa runinga zile za kimataifa. Nataka uniite kwa farewell yako ukiruka kwenda ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ni kweli tulipigwa na baridi. Tuliumia, tulikuwa tunaenda na bike na mke wangu na mtoto wangu huyo mdogo. Leo hii tumefunikwa.
Tumeweza kufunikwa. Hivyo wametufunika. Nachukua blanketi hii na ibadilisha iwe ni uvuli kwake, iwe ni uvuli kwa uimbaji wake, hata yeye asipate baridi katika jina la Yesu Kristo. Mlango wa kifo na magonjwa mabaya ambayo ilikuwa imeattack huyu pia mtoto wangu pia, na yeye Baba wa mbinguni amuondolee mambo yote mabaya na asikie joto katika maisha yake. Ukiangalia hapa mbele mami, unaona nina wadada wananihudumia hapa kwa maziwa na maji kwa sababu ya kuongea sana. Na wewe pasipo kujua umeniletea dispenser. Kwa hivyo baada ya hapa nikienda nyumbani, haleluya, baada ya kuongea zaidi tunapasha yale maji moto, tunakunywa. Ikiwa kuna jua tunakunywa ile baridi. Na mimi nimeweka dispenser katika uimbaji wako katika jina la Yesu. Itakapofika mahali upate maji baridi, ipokee katika jina la Yesu. Itakapofika mahali utake maji moto katika uimbaji, ipokee katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote, mtoto wangu pamoja na mwingine hapa na marafiki zenu, umeweza kuweka nyama hapa. Hapa kuna nyama. Nasema hapa kuna nyama. Hii nyama nitakayoenda kuikula pamoja na familia yangu, utamuo muupate katika maisha yenu katika jina la Yesu. Sitaki kuongea zaidi, maana moyo wangu umewezwa. Sababu kazi yetu ni kuzaa na kulea na watoto wanaenda, lakini kupata wakuja kusema ni asante. Kama mhubiri wetu wa leo, kati ya 10, kati ya 10. Nilikuwa naona washirika wetu walikuwa wanafurahi sana mhubiri wetu akihubiri, maana mnajua last year, last month mwezi wa 9 tulikuwa na siku ya nini? Asante Mama Alex. Tulikuwa na siku ya nini kanisa? Na sisi yale mambo ambayo ameongea niliwaelezea na mkaweza kufanya shukurani mahali hapa. Kwa sababu ya shukurani mnaenda mbali katika jina la Yesu. Nataka kubariki hawa wapendwa. Naomba ndugu yangu unipe hiyo Biblia. Ninaomba sasa. Nataka sasa kuomba, si mtu hapa bwana. Naomba timu ya Josephine ikaribie. Timu ya Josephine, wale ambao wameleta Josephine, naomba tafadhali wakaribie. Ni kwa sababu kuna mami hapa ameongea mambo ya roho safi, na watu wa roho safi wakiitwa kupeleka mtu mahali, si wanampeleka. So unajua mmewalete ama mmeleta hawa wapendwa kwa moyo safi. Ningependa hii zawadi ziende kwa madhabahu sasa, na mimi nisimame kwenye madhabahu tukiwa na mke wangu, na niseme kama vile dada wangu ambaye ninalea hapa polepole anaitwa Gitau, nampenda sana, alisema Friday tulipoletewa hii suit na wapendwa wetu kutoka ushirika mmoja, na mke wangu pia na yeye akaletewa zawadi. Baba yangu hapa Gitau akasema ya kwamba kuna kitu amejifunza, lea na usiwe na haraka. Hiyo ndio ilitoka kwa kinywa cha Gitau. Unapozaa mtoto umlee na usiwe na haraka, usiwe na haraka. Huu ndio wakati umefika Mungu anikumbuke. Kwa miaka hiyo yote nimekuwa nikihudumu, wale walioenda Bwana ameanza kuwaleta. Zaa na ulee na usiwe. Geukia mwenzako mwambie usiwe na haraka, ngoja siku ya Mungu. Amen. Usiwe na haraka. Hako katoto wako unakaonanga, kale katengeneze. One day one time. Amen. One day one time. No gakuma na thome na nigakugiria maithori. Nataka nisome hili neno, na kwa sababu mlikuja kuchukua baraka, nataka mpige magoti hapa. Pigeni magoti hapa. Mimi ninawabariki. Oh, hebu simama, simameni hapo. Mama yangu anasema hapa. Poleni, poleni.
Kama uko hapo na ungependa kushiriki pamoja nasi hii baraka, kuja vile ulivyo. Usikubali hii baraka ikuache. Kuja. Tunawasubiri. Kujeni tu tushiriki hii baraka pamoja na mtabarikiwa.
Kuja tu na chenye uko nacho. Kuja tu. Usikubali baraka ikuache. Nasema kiria we nakio, ona angĩkorwo ni 50, ona angĩkorwo chochote uko nacho, kuja tushiriki hii baraka pamoja. Usikubali hii baraka tuchukue sisi na twende. Na wewe haha, kuja tuchukue pamoja.
Kujeni mwekelee hapo. Kila mtu ako nacho. Tunakuja.
Kujeni tu kwa sababu sitaki nifungie mtu yoyote pale. Tigaware mwana wakwa kituwilika, thucia ngoro yakwa nĩcikiahotire. Tiga wanjarage atĩra gĩotini, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũmĩrĩri.
Asante. Basi nataka kubariki hawa watoto wawili. Nataka kufanya hivi. Hawa wawili ambao wameongoza hii timu ndio nataka wapige magoti. Hawa wengine ambao wamewaleta watasimama nyuma yao. Kwa hivyo Josephine na Mami, nyinyi ndio mmeongoza hii kikosi, nyinyi ndio mtapiga magoti, nao hawa marafiki zenu watakaa nyuma. Karibieni, karibieni hapa. Nao pia hawa washirika ambao wamekuja pia kushiriki ama wamesema watashiriki na hawa wapendwa pia wasimame nyuma ya hawa wengine. Good. So kama kuna kile ambacho umeleta, kuja ukae hapo nyuma, kaa hapo nyuma ili niweze kuachilia hizi baraka. Josephine na your sister, nataka umsikie haya maneno ninapoyasema, mseme amen. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu. Amen. Harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni. Unasema amen. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie. Mataifa na wakutumikie. Na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Reboshika mama yada. I honor you, Jesus. Naomba sote tusimame. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Nakupenda Bwana. Nakuheshimu Mungu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Ninasema ni asante. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Pokea heshima, pokea utukufu. Wewe uliyeniita katika huduma hii, Umeweka kwa hii mikono, wengi wamepitia kwa hii mikono, wengi walienda wakafaulu, wengi umewainua katika viwango vingi, lakini kati ya hao wengi waliokuwa kwa hii madhabahu na wakaenda, kuna mmoja, Baba wa mbinguni, amerudi kwenye hii madhabahu, amekuja kutafuta baraka, amekuja kutafuta baraka, amekumbuka kuna mahali hii mafuta ilimtoa, anakumbuka kuna mahali hii mafuta imeupeleka. Na kwa njia hiyo wakiwa na dada yake wameungana na wakaja na zawadi. Hawakuja mikono mitupu, wamekuja na zawadi, wamebebana na zawadi. Ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka kwa huyu dada yetu Josephine. Baba, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia vinana, naachilia vinana. Raboboyakababoyanda. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. I love you, Jesus. Gũtirĩ wanacoka kũrĩ ithe akĩinũka ũguo. Hakuna aliyerudi kwa baba yake akarudi hivyo. Nimeachilia baraka za mbinguni, nimeachilia mambo yote mazuri, nimebariki uimbaji wa huyu dada, nimebariki uimbaji wake, nimeachilia mafuta ya Mungu sasa, nimeachilia mafuta ya Mungu, nimeachilia mafuta ya Mungu, nimeachilia nguvu za Bwana. Nimeweka nyimbo ambazo ziko na mafuta, nimeweka nyimbo ambazo ziko na mafuta. Pokea uimbaji wa hali ya juu, pokea invitation za hali ya juu, pokea mwaliko wa nchi ya Kenya na nje ya Kenya. In the mighty name of Jesus. Yale mapepo ambayo inaangusha waimbaji haitakuweza katika jina la Yesu. Ile roho ambayo inaingia kwa waimbaji ya kiburi haitawahi kuweza, haitakuweza. In the mighty name of Jesus. Nimebariki zile pesa ambazo utakuwa ukipata kwa uimbaji. Hiyo pesa ikufaidi. Jenga ploti kwa hiyo pesa, nunua magari kwa hiyo pesa, somesha watoto kwa hiyo pesa. Enda mbali katika jina la Yesu na kupaka mafuta ya baraka. Pokea vinama vya mbinguni, pokea mambo yote mazuri na achilia baraka za kipekee. In the mighty name of Jesus. Mungu, huyu mtoto niliwahi mkemea, niliwahi mchukulia hatua kali, lakini hakunijibu, hakuketi chini kuninena, lakini alitambua mimi ni mzazi wake. Kwa njia hiyo nimemnena baraka, kwa njia hiyo nimemnena baraka, nimeachilia baraka kutoka ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ambavyo wamenifunika, funika uimbaji wake, funika uimbaji wake, funika uimbaji wake. Atakapoandika nyimbo zake na kuzielekeza kwa producer, nimemtenganisha na producer wote wa Kora katika jina la Yesu Kristo. Mungu, namuweka mikononi mwa maproducer wazuri watakaomuelekeza vizuri katika jina la Yesu. Natamani siku moja huyu dada nimuone akiwa ameinuliwa kwa utukufu wa jina lako. Ni asante Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya dada yetu. Baba, ninamnena baraka. Asante maana amekumbuka kuna mahali ya Mungu wa mbinguni shetani alikuwa amemfinyilia. Wengi walisema hatarudi, wengi walisema ameisha, wengi walitangaza kifo chake, hata yeye mwenyewe aliona mwisho wake, lakini kupitia kwa maombi tuliyofanya usiku na mchana, leo dada yetu Give you glory. We give you glory. Naachilia baraka, naachilia afya. Pokea miaka mingi ya kuishi dunia hii, pokea afya, na haya magonjwa yaliyokupata haitakupata tena, haitapata watoto wako na watoto wa watoto wako. Wewe umebarikiwa, pokea baraka sasa, pokea baraka zako in the mighty name of Jesus. Mungu akupeleke mbali, na kama vile umesema ya kwamba haujaokoka, kuanzia dakika hii Mungu akuvute kwa wokovu katika jina la Yesu, ili uweze kumtumikia kwa miaka ile ambayo Mungu atakupatia. Baba anasema ni asante. Funika huyu dada, funika yeye kwa utukufu wa jina lako pamoja na watoto wake. Nimeachilia baraka, nimeachilia baraka. Tukiwa na mke wangu tumeachilia baraka, tumeachilia baraka, tumeachilia baraka. Wabarikiwe, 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 wainuliwe, wapanuke. Hizo baraka ambazo zimeandikika kwenye Biblia zote ziwafuate, na kuanzia leo maadui wenu wainame mbele zenu, na kuanzia leo watakao walaani na walaaniwe, watakao wabariki na wabarikiwe, mataifa wainamie katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni. Wapendwa hao hawajakuja peke yao, kuna marafiki wamewafuata. Ninaachilia baraka, hivyo wamekubali kuleta hawa wapendwa, maana hata wao wanataka kwenda level ingine. Nimeachilia baraka, nimeachilia baraka, nimeachilia baraka, nimeachilia baraka. Pokeeni baraka, pokeeni baraka. Haleluya! Hawa wapendwa ambao wamekuja, naachilia baraka. Pokeeni neema, pokeeni baraka katika jina la Yesu. Hamutatoka hapa bure. Pokeeni baraka, pokeeni baraka, pokeeni baraka. Wale ambao mko kwa industry ya uimbaji, endeni mbali katika jina la Yesu. Naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka. Pokeeni baraka, pokeeni favor ya Mungu, pokeeni kwenda mbali. Wale ambao ni waimbaji, pokeeni baraka, pokeeni mafuta ya Mungu, endeni mbali. Waimbaji mwende mbali katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya hao wengine, unajua zile kazi wanafanya, hizo kazi zao Baba wa mbinguni, naomba zipanuke, naomba zipanuke, naomba zipanuke, naomba zipanuke. Hivyo wameheshimu hii madhabahu, naomba wapanuke, naomba wapanuke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunanena baraka hata kwa hawa washirika wangu ambao wametamani kushiriki pamoja na hawa wapendwa. Dada yetu Priska pia naye kwa timu ya uimbaji, ninaachilia mafuta, ninaachilia neema, ninaachilia baraka kwa muimbaji wake, mpeleke level ingine, ondoa vikwazo vya kila aina, aende level ingine katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, ninaachilia baraka kwa hao washirika wetu. Mungu kawabariki, Mungu kawainua, hawajawahi ruhusu nikae bila kula mkate wao. Mungu wabariki, Mungu wabariki, Mungu wabariki, Mungu wabariki, wabariki Bwana, wabariki Mungu, wabariki Baba, wabariki Mungu, wapeleke level ingine katika jina la Yesu. Wainue Baba wa mbinguni kwa utukufu wa jina lako. Twasema ni asante, twasema ni asante. Asante kwa sababu ya kanisa lote. Mungu ukaendelea kulibariki, ukaendelea kuliinua. Tunasema ni asante. Wapendwa hawa wanapotoka kwa haya madhabahu, nimewaombea kuishi miaka mingi, nimewaombea neema ya Bwana, na kila mmoja apokee afya nzuri kwa utukufu wa jina.
Asante Baba wa mbinguni, wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba wa ajabu, tunakupenda na tunasema ni asante. Pokea sifa Baba, heshima pamoja na utukufu. Tunasema ni asante katika jina la Baba.